Biashara na uchumi, tunaambiwa Tanzania wametakiwa kubadili fikra za kimitazamo na kila mtu kuwajibika katika utendaji kazi ili kuunga mkono dhamira ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda na ustawi wa jamii.
Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Ulemavu, Jenista Mhagama mjini Dodoma alipokuwa akifungua kongamano la pili la uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo amesema ni mabadiliko ya fikra na kimtazamo na kuwajibika ndiyo itawezesha taifa kufikia uchumi wa viwanda na kuboresha ustawi wa jamii. Ameagiza mikoa na halmashauri zote nchini kuainisha fursa za uwezeshaji wananchi kiuchumi katika maeneo yao na kuziwasilisha katika ofisi yake kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji na kwenda sambamba na kauli mbiu ya kongamano hilo la siku moja linalosema wezesha Watanzania kushiriki uchumi wa viwanda.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniagiza pia nisemee sana na nitoe maagizo kwamba mikoa na halmashauri waainishe fursa zote za uwezeshaji wananchi kiuchumi zilizoko katika maeneo yao, na hizo nazo waziwasilishe kwenye ofisi yake kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pia kabla ya mwezi Agosti kwisha 2017. Sisi tumekubaliana ndani ya serikali, ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, tumekubaliana na baraza, tunao uwezo wa kujua tutafanya nini kuwasaidia hizo programu zenu mlizozianzisha ziweze kufanya kazi na kuzaa matunda vizuri.
Tumeweza pia kusikia kutoka kwa watu. Kuna mikoa ambayo imefanya vizuri sana, tayari imeanza kujielekeza kwenye uchumi wa viwanda na kuwezesha wananchi wake, na kuna mikoa ambayo bado inatuko katika mchakato. Leo tumetoa zawadi kwa mikoa ambayo imefanya vizuri, taasisi ambazo zimefanya vizuri, wizara ambazo zimefanya vizuri na sekta binafsi ambayo inaonekana imewezesha wananchi zaidi. Na hii ni changamoto tumewapa.
Viwanda vya Tanzania vinatakiwa viwe viwanda vinavyotegemea sasa malighafi za ndani ili kuipa nafasi nchi kutotumia sasa rasilimali zake kununua fedha za kigeni, badala yake izalishe zaidi iweze kuuza nje ipate fedha za kigeni, badala ya kutumia fedha za kigeni kuleta malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu.
Kongamano hilo pia lilikuwa ni sehemu ya kongamano la mwaka la uwezeshaji, ambapo taarifa ya utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya Julai 2015 mpaka 2017 ilizinduliwa na vyeti vya utambuzi pamoja na vikombe kutolewa kwa taasisi za umma na sekta binafsi zilizofanya vizuri katika kutekeleza uwezeshaji wananchi.